Shem, mbona ingia ndani kwangu bila taarifa?
Shemsikia, unajua kila siku nakutamani. Kwa hiyo mbona leo upo peke yako? Nimeamua nije nikubariki.
Shem, nisikize nikwambie. Mimi kuwa peke yangu haimaanishi kwamba kila mwanamke mwenye shida zake basi naweza nikamsaidia. Umenikosea sana WATENDE. Hivyo naomba utoke ndani kwangu haraka sana.
Wewe ndio utakuwa mwanaume wa kwanza kumfukuza mwanamke mrembo kama mimi ndani kwako. Mimi niko nielekee Kibra. Nasubiri kisu chako kionyeshe makali yake.
Umepatwa na nini WATENDE?
Hivi unadhani nikitoka nje hapa saizi afu watu huko watahisi kama umeniacha salama? Na mume wangu akijua na vile alivyokuwa hakupendi.
Unajua tangu nimefika hapa sijapata pointi yoyote ambayo umeniitia. Shida nini? Mbona kinyonge sana?
Jafi mshikaji wangu unajua siko sawa kabisa yani. Yaani nimecancel mambo yangu ya muhimu yote kwa sababu ya upuuzi wa mjinga mmoja tu.
Nani tena huyo? Mbona sijakuzoea hivyo?
Sema poa tu fresh mwanangu. Vipi mishe zimekaaje chimbo huko?
Cowboy. Yaani hapo ndo unapofeli wewe swaiba wangu. Yaani unawezekana ukawa una tatizo alafu tukajua jinsi gani mtu anaweza akafanyaje akakusaidia, lakini mwisho wa siku wewe ndio unakuja una kanseli, sijui kimekwenda kimerudi. Sasa ndo nini hiyo? Ah.
Mume wangu. Mume wangu.
Ongea na kusikia.
Kwa simu yako mbona iko busy sana? Ina maana mimi unioni? Simu yako bora kuliko mimi.
WATENDE, unataka nikwambie mara ngapi? Au unataka niseme na nini? Nimekwambia niko busy. Kwa nini unakuwa sio muelewa?
Kwa hiyo simu yako bora kuliko mimi, si ndio? Yaani uko busy mpaka unanisahau.
Si nimeshakwambia. Nimekwambia siko mudi na mambo unayotaka wewe. Kwa nini unashindwa kumuelewa sasa? Au nimeongea Kichina mimi? Hebu kuwa muelewa basi.
Oh. Kwa hiyo ndio imekuwa mambo yangu. Yaani mimi leo uko na simu, kwa simu yako bora kuliko mimi. Unajua itaenda mwisho wa siku na mimi nitachoka eh? Kwa naambia kabisa eti mke wako sina muda na mama.
Sasa kama sina mudi nikwambiaje? Kuwa muelewa bwana. Unakuwa kama hujafundwa.
Basi sawa. Hauna muda, si ndio?
Yeah.
Basi sawa. Si hauna muda? Acha ndo mwenzako kugongea.
Unasemaje? Unasemaje?
Kuna yule jirani yangu pale mtaani. Mshikaji kila siku ndani kwake nasikia kelele za vipigo tu. Jamaa anampiga sana mke wake.
Sasa Cowboy, sasa hapo kuna uhusiano gani kati ya mtu anampiga mkewe alafu wewe mwisho wa siku unakosa kabisa amani?
Jafi, unanijua vizuri kaka.
Inawezekana mimi nikawa nakujua vizuri ndugu yangu, lakini hapo kuna mipaka.
Unajua kitendo cha kumuonea huruma mke wa mtu, ujue hapo kuna mawili. Moja, inawezekana ukawa tayari ushampenda, lakini la pili, inawezekana mkawa tayari mshaingia kwenye mahusiano na mwisho wa siku tayari nyinyi mshapeana.
Yafe, shida sio hiyo.
Ah, sasa kumbe shida nini?
Shida ni mshikaji. Jamaa anakosa muda kabisa na mke wake yani. Mke wake akiuliza anamvulia kipigo tu yani. Mwili mzima amejaa makovu ya vipigo vya mume wake. Haya, fikiria sasa kama leo ameweza kunifuata mimi na kuniambia maneno haya. Vipi kuhusu wapangaji wengine pale nyumbani? Na ile nyumba kama unavyoijua, wapangaji wengi ni wanaume. Elena, mambo. Unajua nimekumisi sana mwenzako yani. Na nimeshaandaa mazingira yote leo yako sawa. Leo sichelewi rafiki yangu. Haraka tu chap. Shwa. Ah, Elena, wewe request tu. Ukifika mimi nitalipa. Halo? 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 Ah, Sophie. Sasa kama unanisikia mbona wewe uongei, naongea peke yangu tu. Anyway, poa. Vipi, si ndio unaniambia kwamba leo ndo unamaliza then utakuja? Njoo basi. Maana mimi kila kitu tayari kiko sawa. Halo? Halo?
Hello. Ndiyo Cowboy.
Nicheki siku nyingine, leo siko sawa. Sawa.
Nani?
Baby. Huyu ni ule kaka muuza nguo anayedai pesa zake.
Sawa.
Gogo mume wangu, chakula tayari.
Oh, umesema ni chakula, si ndio? Tafsiri yake hicho kipo kwenye umoja. Alafu mundani tupotoa mimi na wewe. Laiti kama ungesema vyakula viko tayari, basi na mimi ingekuwa inanihusu. Ukila wewe itakuwa inatosha zaidi.
Sio mume wangu, maneno gani hayo unayozungumza? Kwani mimi siku hizi nakukaribisha vipi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuridhishwa na chakula chako hata siku hiyo. Nakula kwa sababu tu nitafanyaje? One time moja kwamba imebidi, na ndio maana nakuwa nakula hapa kwa sababu ya kukebei. Ila hauridhishi, halafu hujui hata kupika. Unaweza ukaachia mlango nipite niondoke.
Alafu mbona siku hizi safari za usiku zimekuwa nyingi? Vifahamu mimi wala sikusungu wala polisi jamii. Ofisi mnafunga saa 10 jioni. Wewe sasa unaenda wapi kama sio kwenye udangaji?
Nadhani utakuwa umenisahau, si ndio? Labda nikukumbushe. Ni mimi hapa Gogo wa siku zote. Kama umenisahau, jaribu kuangalia mwili wako. Nadhani picha ya hayo makovu utakumbuka tukio la asubuhi. Kenge maji.